Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
E bana wewe Mbangile.
Yes sir.
Kigoma umesikia huko?
Kuna nini tena?
Kumewaka kweli kweli.
Kigoma kumependeza.
Kumependeza.
Naam, naam, naam.
Kumewaka, kumependeza. Manake klabu zote mbili bwana zimepokelewa kwa shangwe.
Eh?
Kwa shangwe.
Kama kawaida yao lakini.
Na nderemo.
Asante.
Tuanze tuna Nugazi kwanza eh? Ndio.
Ah, Nugazi.
Pomkai ni balaa, ni heshima iliyoje kuona mashabiki wapenzi na wanachama na wadau wa soka hapa mjini Kigoma kuipokea, kuisapoti, kufanya kile kilicho bora kwa Yanga Afrika. Basi ni himaya ya pekee na tabasamu la pekee kwetu sisi kuona kile kilicho kizuri Pomkai, na mapokezi yalikuwa ni ya kidunia kwa namna ambavyo 101.7 imeweza kuipokea Young Africans kwa himaya ya kibabe.
Ni mechi kali kweli kweli Nugazi. Vipi, mko vizuri?
Tunaamini mechi ni kubwa, mechi itakwenda kuwa nzuri na mechi itakwenda kuwa ya ushindani, na tutawapa tabasamu mashabiki wapenzi na wanachama wote Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla ambao wanaishabikia brandi yenye historia kubwa ya Young Africans Pomkai.
Tayari mmeshapata hofu na mwamuzi Arajiga.
Ni sehemu katika himaya ya binadamu pale anapoguswa mwenzake akaona kabisa kuna makando kando, basi ni vyema ukasema mapema, hata ikitokea tunakuwa tunasema jamani, mumeona, mnakumbuka. Lakini we Young Africans tumetoa kama angalizo, kuambia kabisa ule mamlaka waangalie namna ya kuiweka hii. Haiwezekani refari huyo huyo achezeshe mechi ya robo fainali yao na refari huyo huyo achezeshe mechi ya nusu fainali yao dhidi ya Azam ambao walianza mpira kwa ujanja ujanja. Nadhani unakumbuka ile Pomkai, unakumbuka eh?
Kwa hiyo unahisi kama atawabeba Simba? Mbona mashaka yamewaingia wananchi?
Hakuna mashaka, sisi tunakwenda kupiga kwenye mshono, hatuogopi. Kama ambavyo wao wanachukulia poa, sisi tunachukulia kwa ukubwa zaidi, na tutakwenda kuwaadhibu tena. Kikubwa tumwachie Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema, insha Allah. Naamini tunakwenda kuwa mabingwa, hilo naliamini, lakini dakika 90 zitaamua kati ya sisi na wao, nani waliojiandaa vizuri na nani ambao watakuwa na bahati ya Jumapili saa 10 alasiri Lake Tanganyika, papa hapa mjini Kigoma.
Bwana Nugazi, kweli hauogopi? Baada ya taarifa kwa umma kweli? Sababu taarifa ya awali ya umma ambayo imetoka katika klabu ya Yanga inasema uongozi wa klabu ya Yanga umeshtushwa na chaguo la mwamuzi Ahmed Arajiga kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation utakaofanyika Kigoma Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 7 2021.
ndio
Hali hiyo imetokana na ukweli kwamba mwamuzi huyo ndiye amehusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wetu zilizofuatana katika mashindano haya katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa amepangwa katika fainali. Uongozi wa Yanga unaamini Tanzania ina waamuzi wengi wenye uwezo, hivyo kitendo cha kumrudia mwamuzi mmoja katika mechi tatu za timu moja katika shindano moja kinatia shaka kwetu kama klabu na mashabiki wetu pia. Hivyo basi tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na management ya mashindano haya kutafakari juu ya uamuzi wa kumtumia mwamuzi huyu katika mchezo huo mkubwa wa fainali, ikiwa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga. Uliona bwana?
Ndio.
Hiyo ndio taarifa ambayo iko mjini. George Mangile Nasri Alfan. Sababu kwanza ya kuwa na hofu na mwamuzi huwa inakuwa ni ipi? Kuibeba timu ama kiwango chake cha uchezeshaji sio kizuri?
Kiwango ingekuwa kibovu kwanza asingepewa mechi. TFF wameridhishwa na kiwango ndio maana wamempa mechi. Na upande mwingine ni kama vile unaifikiria hoja ya Yanga afu unaona unajua katika mechi kama hizi za fainali afu zinahusisha Yanga na Simba.
Yeah.
Sio tu Yanga na Simba, dabi zote, Al Ahly na Zamalek, Orlando na Kaizer, Barca na Real. Yani Fanya vitu kusio yani na pass na shaka. Yani kabisa, yani usiwape watu sababu ya kuongea. Yani usiwape kabisa sababu. Yani kusiwa kwa sababu mwamuzi anaonekana hana shida yoyote. Anachezesha sawa, akachezesha mechi mbili za Simba. Na matukio gani yani ambayo labda unasema pale kawabeba Simba? Kwa sababu kama ile goli walifunga na Azam is clear goal, halina shida yoyote. Labda kama kuna mechi ambayo labda aliwapendelea Simba unaweza ukaanza, lakini kama amechezesha vizuri ni kwa sababu tu, kwa mfano hata angechaguliwa referee ambaye labda amechezesha mechi mbili zilizopita za Yanga, nao Simba angelalamika.
Yeah. Inawezekana hivyo.
We mimi I guarantee na kuhakikishia 100% zingeanza.
Eh?
Kwani we kabla ya mechi hapa tunasikiaga yani mtu mpaka anaongea, watu wanaongea kama waamuzi tunawaomba wawe fair. Sio wanaongea kabla ya mechi ya Simba na Yanga, tulisikia hiyo.
Yeah.
Dabi ndio.
Waamuzi wakiwa fair sisi hatushiki. Imagine kama labda hata mwamuzi ambaye alichezesha mechi mbili za Yanga za mwisho kabla ya kucheza finali, naye ndo angekuwa appointed kuchezesha mechi ya finali, Simba nao angeongea. Kwani Simba na Yanga jinsi ilivyo, usiwape sababu. Yaani hapa tayari wamewatengenezea sababu. Kwa hiyo inawezekana referee akachezesha vizuri au itokee amepoteza mechi fair and square vizuri, watasema mwamuzi.
Yeah. Na kama referee huyu mwamuzi huyu akienda kuchezesha mechi, bila shaka naye atakuwa na pressure kubwa sana.
Yes.
Yaani binafsi inampa pressure kubwa hata kwenye kufanya maamuzi.
Kweli maana Yanga si washaanza hapo kuonesha kwamba hawana imani naye. Kwa hiyo mwamuzi naye anaona hiyo pressure, anaanza kuibeba, kitu ambacho sio kizuri ku apply pressure kwa mwamuzi kama hivyo. Nafikiri bodi yenyewe ya waamuzi inakuwa inaangalia trend ya waamuzi wao, wanaangalia mwamuzi gani kwa sasa form yake ni nzuri, na ndicho ambacho kinapelekea wao kumchagua huyo mwamuzi ambaye anaenda kuiongoza hiyo mechi. Angalia kwa mfano yule Frank Komba, mwamuzi msaidizi, amekuwa na trend nzuri ya kuongoza hizi line 1 na line 2, na amechaguliwa kuwepo katika huo mchezo dhidi ya Yanga na Simba.
Yeah.
Na Frank Komba si alichezesha ile mechi ya, alikuwepo kwenye ile mechi ya Simba na Yanga iliyochezeshwa. Kwa hiyo inawezekana kwanza labda tuna waamuzi wachache ambao wanaonekana consistency yao ni nzuri, ndio maana imepelekea Arajiga kuchaguliwa kuichezesha hii mechi. Labda angekuwa na ile trend mbaya mbaya kabisa, unasema labda kwa nini angeweza amechaguliwa, lakini kama ana trend nzuri bado ana deserve kuchaguliwa. Haijalishi kwamba kachezesha michezo mingapi, na haliwezi kuwa chaguo la mtu mmoja. Unajua ni watu, kikundi kabisa cha watu wamekaa wamejiridhisha kwamba huyu ndio anayetufaa. Mi labda ningejiuliza labda angechaguliwa kwa mfano yule line 1 ambaye alichezesha mechi ya Simba na Coast.
Ile offside.
Ehe, yule ambaye alitoa offside nyingi.
Yeah.
Sasa kama yule akichaguliwa unaweza kusema sasa hao wamefikiria nini kumchagua huyu? Manake juzi tu alitoka kuvurunda. Lakini kama mwamuzi amekuwa na consistency nzuri ya kufanya mambo tena mengine ambayo labda kiushabiki unaona pale kakosea, lakini yeye bado anaamua vizuri.
Kwa sababu inawezekana ikawa ni coincidence tu alipangiwa mechi za Simba. Inawezekana hivyo.
Lakini kikubwa katika andiko hilo sisi hatuangalii performance ya mwamuzi.
Yeah.
Sisi tunaangalia amechezesha mechi tatu
Ndio shida hiyo.
Na alivyochezesha mechi za Simba alipendelea upande wa Simba.
mfululizo. Hapana, katika performance yake ni
Kwani
Kwa mfano
nzuri.
Ndio shaka hiyo.
kwani ni kosa mwamuzi kufundisha kunini kuongoza michezo mitatu mfululizo ya timu moja?
Hakuna kosa.
Sasa kinacholalamikiwa hapo ni nini?
Lakini kwa nini yeye tu? Na katika mechi za Simba ndio
Sasa nakwambia hapo.
unajua umesikia, ndio maana
anachezesha?
Hii ni Simba na Yanga.
nasemaje, hii ni mambo yetu tu ya Simba na Yanga.
Hii ni Simba na Yanga.
Kwa mfano Euro, mimi niliona kuna referee wa Kijerumani alichezesha mechi mbili mfululizo, mbili siji tatu
Ya ndio.
Yeah.
mfululizo kachezesha.
Za timu moja?
Sio mmoja alichezesha robo finali na akaamua pia nusu finali tena vile vile akachezesha.
Akachezesha.
Mwamuzi ambaye alichezesha mechi ya Simba dhidi ya Kaizer kachezesha finali
Ya, nimemuona pia kwenye finali. Ya.
Yes.
Kaizer na Al Ahly.
Ina maana Simba angekuwepo angeendelea kuchezesha mechi ya
Angechezeshwa tena.
Angechezesha yule yule.
Simba. Mimi naona mambo ya kizamani. Binafsi naona mambo ya kizamani.
Mimi nafikiri yani ni mambo yetu sisi wenyewe haya ambayo hatuaminiani.
Ndio.